Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana kwenye ile interview ambayo Diamond alikuwa anafanya pale Wasafi, alikuwa katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing sana.
Yeah.
Alikuwa amevalia koti chake fulani hivi amazing na akawa amevalia na kibegi fulani hivi, au sio?
Yeah.
Sasa wanasema kwamba Diamond bwana sasa hivi eti ana tabia ya kubeba hivi begi vya kike.
Kila sehemu unajua kila sehemu si ni alafu ni kakike ni Mondi.
Yaani kila sehemu anakuwa nako kibegi ka kike. Sasa Kalima Story bwana anachukizwa sana na hivi vitu, ameamua kuvaa.
Eh? Vibegi. Kwa maana yake vibegi vya kike. Unajua kuna kipindi fulani vivumaga vibegi lakini kwa ni vya kiume.
Yaani vile unakuta ni vidogo.
Afu ka kiume.
Hata Diamond pia alikuwa anavivaa.
Alikuwa ndo yani yeye anapita navyo ameingia vya kike.
Sasa amehama kula, sasa hivi kahama ameanza kupiga vya kike tu.
Sasa nani anaye mshauri designer wake Noeli.
Sina ndiye. No yeye.
Kwa sababu Noeli pia nilimwona naye anako ka kike hako akapiga ping afu iko kitaa ikasema kwa maana Noeli nitakuwa namwambia kwamba Diamond sasa ukivaa ka kike sika yani kanaongeza nini?
Anampoteza.
Kwanza kanakuwa na nini ndani?
Swaga.
Hakuna kuta hamna kitu chochote.
Umu kuna mabegi.
Kuna pesa? Oh, Diamond aweke hela humu ndani atembe nazo hizi.
Humu kuna hela.
Oh, sio kama
Madolari unakuta hata kuna dola 300.
au unakuta tu Mondi anaweka hata viwembe nini.
Sasa wewe mbadili.
So kuzingua unachezea hapa. Sasa mzinguo msogelee kirahisi rahisi. Au kuna shoti ya umeme ile mtoto
Anakuta wewe. Amna, hapa kuna hela. Yaani humu lazima kuna hela.
au swaga tu.
Au swaga tu au hapo kitu.
Hamna kitu chochote yani.
Au sio? Sasa Kalima Story bwana amepost hiyo picha na kuja kusema kwamba mbona kuna vibegi vingi tu vya kiume na ni vizuri tu vya mkanda mmoja. Alafu akacheka. Akasema Diamond, mpaka uvae kibegi cha kike hata kama ni kutafuta kuongelewa. Vingine anajizalilisha bwana. Hakuna anayeweza kukuiga kwa hili. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba bila Diamond peji yako si lolote mama. Haipiti siku wewe bila kumuongelea na kumposti Diamond. So wacha avae kibegi cha kike.
Amwache.
Ili pia uweze kumuongelea. Kwa sababu kwamba acha tu ndio anafanya apate ugali. Maana bila Diamond hawezi kudumu mitandaoni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba fasheni ya dunia hiyo wewe. Tafuta peji za mastaa duniani. Saa hizi wanatumia hizo begi. Tatizo Tanzania mpaka Mondi afanye ndo waje kufanya. Yaani tuko nyuma sana. Kalima Story, hebu acha ushamba bwana. Mastaa wote.
Team Mondi hao kwamba mastaa wote duniani.
Team Mondi. Huyu hapa akamwambia kwamba star yupi mtaje? Eti star yupi ambaye anavaa mabegi ya kike mtaje?
Ambaye mastaa wote duniani. Kwa hiyo anatakiwa atoe jina. Na of course mimi labda wapo lakini kwa haraka haraka mimi hapo wapo lakini kama hawapo.
Hebu nitafutie. Wanasema kwamba msanii namba 1 duniani mbona anavaga hivyo mabegi? Msanii gani sasa huyu?
Nani ni mmoja? Justin Bieber au nani?
Sijui. Wanasema kwamba mwenzio tangazo tu analipo hela ambayo wewe hata kwa mwaka uifikishi, na roho mbaya ya kwako umekomaa. Kama malaika mtoa roho.
Kalima Story. Kwamba pesa yake mwaka mzima yeye afikishi.
Zake mwaka mzima afikishi.
Kila mtu ana ingo yake.
Kweli. Huyu hapo mwingine akasema kwamba acho jamani, vyovyote atakavyo ni yeye. Kwa sababu kwamba vya kike kwani wapi vina matiti?
Hivyo vibegi.
Eti kwani wapi vina matiti? Kwa sababu kwamba yani Kalima Story du. Kwa nini wanasema kwamba kwani wewe inakuuma nini? Kaa we dada, hebu punguza kumfuatilia kaka watu. Unajitia aibu bwana. Anasema muombe basi akupe wewe, maana sio kwa roho inavyokutoka, una hala kweli kweli.
Kalima Story apewe. Naye anavaa mara moja moja.
Kwamba muombe basi akupe.
Kuna madada unakuta madada wana mkoba ka hivyo kamoja tu. Kila sehemu anako. Kila sehemu, lakini Mondi anavyo vingi vya kutosha.
Yeah.
Alafu ni vya kike, unavyodai kama ni vya kike, yeye anavyo vyote.
Yeah, navyo vingi.
Unakuta damu ni vya kiume anavyo, vya kike.
So siku ile kwenye Tanasha pale.
Yeah, alikuwa nako kingine.
Element alikuwa nako kingine ka kike kabisa kenyewe hadi kana mauaua.
Kaki kabisa yani sasa OG. Alikuwa ni shingapi? Maisha ndo haya haya.
Huyu mwingine angaja akasema kwamba Diamond hajawahi kuniangushaga hata siku moja. Kwa sababu kwamba ukiachana na matangazo, Mondi anaongoza kupostiwa kwenye peji yako. Kwa sababu kwamba hivi wewe Karima Story unapomzungumzia Mondi ndo huwa unapata hela eti? Mbona shobo hazikuishi? Kwa sababu kwamba du kweli wewe Karima Story, mbona sisi mashabiki hatukuona hilo, ila wewe umeona. Da ndugu yangu, Mungu Bwana. Hebu Bongo kwamba Mungu Bongo tutaacha lini umbea na kufuatilia familia za watu? Kwa sababu kwamba tangu asubuhi umeposti Mondi tu zaidi ya mara 10, hata haya una. Kwa sababu kwamba kweli aisee, si vibegi vya wadada vyetu hivi. Kwa sababu kwamba shida yangu sio hicho kipochi, shida yangu ni huyo yupo da, kwamba huyo yupo da hii tulipo sisi ambao ni kama kuna majua matatu. Anasema kwamba hivi hili joto ambalo mpaka watu mpaka watoto wa Kichaga tunawalaza sijui utupu, ndo yeye yupo hapa maana kwamba yuko hapa, maana hata chumba kina AC, fashion hizo zitautua ise. Alafu fashion pia inaendaga na weather bwana. Au hapa anazungumzia kuhusiana koti.
Anaongeza koti. Anavyojitindika.
Kwamba bwana wote tuko hapa hapa Dar es Salaam. Na hapa Dar es Salaam joto Tanzania kuna majua matatu. Lakini yeye kapiga goti.
Kapiga koti, kapiga nguo ndani ile nzito, afu kapiga koti.
Anasema kwamba hata kama kuna AC lakini ya fashion mbona ni hatari. Lakini hamna, unapoamua kujilipua uonekane duniani.
Wewe tofauti
Kubaliana, Rayvanny alienda kupiga show na koti.
kubwa. Yaani wewe unakuwa uonekane uko tofauti kwamba watu kwenye mazingira ambayo watakao wao tofauti, wewe wamevaa hivi, wewe unakuja tofauti.
Wewe unavaa hivi.
Sema, yaani wewe hauoni jua hili? Sema niacheni. Yaani watu wanaanza kukujadili wote pale kwa sababu ya kuonekana umevaa nguo nzito wakati joto kali.
Kweli. Huyu hapa amesema kwamba wache ushamba bwana na wewe, hiyo AC ni ya barafu. Hivi nguo alizovaa umeziona au? Hebu acha ushamba bwana, eti sijui wapi full AC. So kila unapokanyaga anaweka AC. Anasema hashtuki kwenye gari, kwamba hashuki kwenye gari huyo, anatembea hadi ndani ya ofisi na nyumbani. Anasema kwamba baba, nikupe tu formula ya fashion kwamba inaendana na weather season. Pia ndio maana unasikia winter fashion, summer fashion. Sasa wewe ulimbukeni wako unataka umdanganye nani bwana? Huyu hapa amemjibu hivi kwamba Madale ni full AC, kwenye gari full AC, Wasafi Studio full AC, joto hili ni lako wewe, pambana kutafuta pesa ndugu yangu.
Mabishano hayo.
So huyu hapa akaja akamwambia hebu acha ushamba bwana. Kwamba yeye full AC hashuki kwenye gari kwenda ofisini.
Ashuke kwenye gari atembei.
Anasema kwamba ndio maana kuna mavazi ya winter season, summer season na vitu kama vile.
Na summer fashion.
Summer fashion na winter fashion. Kuna sema kwamba njooni mumuone msanii namba 1 ambaye ajui babake ni nani. Kwa sababu kwamba kwani kina maziwa mpaka useme hicho kimkoba ni cha kike.
Ni cha kike. Kina nini?
Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.